Karibu kwenye segment ya data. Hapa huwa tunazungumza kuhusiana na data, tunazungumza kuhusiana na takwimu za wachezaji pamoja na timu mbalimbali kuelekea mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Azam FC, mchezo wa nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup, mchezo wa nusu fainali ambao ni nusu fainali ya kisasi, nusu fainali ya kisasi kwa upande wa Azam FC baada ya kuwa watumwa mbele ya Simba katika michezo hii ya knockout stage ambayo wamekuwa wakicheza. Azam ana rekodi nzuri kwa upande wa Simba katika zile mechi za kuamua kufuzu nusu fainali, robo fainali ama zile knockout games. Mara nyingi Azam amekuwa ana rekodi nzuri. Sasa hizi ni takwimu za klabu ya Simba mpaka kufika hatua hii ya nusu fainali kwenda kumenyana na Azam FC. Simba wamecheza michezo minne, magoli ya kufunga wamefunga magoli 18, magoli ya kufungwa wamefungwa bao moja. Mchezo wao wa kwanza ulitupa karata yao ilikuwa ni dhidi ya Eagle FC na Simba aliondoka na ushindi wa bao 8-0. Mchezo wa pili Simba alimenyana dhidi ya Coastal Union Wanamangush kutokea Tanga, lakini Simba alishinda bao 1-0. Simba akaenda kucheza dhidi ya African Sports wana kimanumanu hawa jamaa, na Simba aliondoka na ushindi wa bao 4-0. Lakini Simba pia alienda kucheza mchezo wake wa mwisho kabla ya kufuzu hii hatua ya nusu fainali ambao ulimpeleka hatua hii ya kucheza dhidi ya Azam FC. Alicheza dhidi ya Ihefu na alishinda bao 5-1. Mnyama Simba aliweza kupata matokeo hayo mpaka kufika hatua hii ya nusu fainali michuano hii ya Azam Sports Federation, michuano migumu kwa upande wa klabu ya Azam FC ambaye amekuwa mtumwa mbele ya Simba. Sasa kwa rekodi za Azam FC mpaka hivi sasa, wao wamecheza michezo minne, wamefunga magoli 17, wameruhusu bao 1. Azam FC alianza kurusha tiketi yake ya kwanza ilikuwa ni dhidi ya Malimao FC ambapo Azam FC alishinda bao 9-0. Mchezo wa pili wa Azam FC alicheza dhidi ya Dodoma Jiji Football Club ambapo Azam aliondoka na ushindi wa bao 4-1. Lakini mchezo wa tatu Azam FC alishinda dhidi ya Mapinduzi FC ambao Azam alishinda bao 2-0, mabao 2 kwa nunge. Mchezo wa mwisho ambao ulimfanya Azam FC kutinga hatua hii ya nusu fainali kombe la FA Cup ama Azam Sports Federation Cup, alimfunga Mtibwa Sugar bao 2-0 katika mchezo ambao ulikuwa mgumu kwa upande wao, lakini walifanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali ambayo ni nusu fainali ya kisasi kwa upande wao kwenda kumenyana dhidi ya mnyama. Lakini kabla tujamaliza hizi takwimu, lazima nikupe takwimu za waamuzi, kwa maana ratiba sasa ya waamuzi, nani ambaye anakwenda kuamua mchezo huo wa Simba dhidi ya Azam FC katika dimba la Nangwanda Sijaona, uwanja wa nyumbani wa Ndanda Kuchele, Ndanda FC ambao amekuwa na rekodi nzuri sana katika uwanja huu wa Nangwanda. Simba mara mwisho dhidi ya kufika katika uwanja wa Nangwanda aliondoka na sare dhidi ya Ndanda FC, lakini kwa upande wa Azam FC ni muda mrefu sana kuweza kufanya rekodi hiyo. Simba Sports Club rekodi yake kama ambavyo unaiona, lakini kwa upande wa maafisa wa mchezo wa Simba dhidi ya Azam FC, mchezo wa nusu fainali kombe la Azam Sports Federation, ni kwamba kamishna wa mchezo anaitwa Abdul Sufiani Siria kutokea Iringa. Mratibu wa mchezo anaitwa Baraka Kizuguto kutokea Dar es Salaam. Mwamuzi wa kati anaitwa Tatu Malogo kutokea Tanga. Mwamuzi wa msaidizi line 1 anaitwa Hamdani Saidi kutokea Mwanza. Mwamuzi wa msaidizi wa namba 2 ni Leonard Mkumbo kutokea Manyara, huku mwamuzi wa akiba ni Ali Mkonge kutokea Mtwara. Huyu ni mzaliwa hapa Mtwara, nafikiri ni mzawa huyu hapa Mtwara, na mechi inachezwa Mtwara katika dimba la Nangwanda Sijaona. Na afisa habari wa mchezo kama ambavyo ilivyo kawaida ni Clifford Marion Ndimbo ambaye amekuwa akisimamia kiratibu mambo haya katika eneo la media, ama kwa maana ya kuratibu mchezo huu kwa hype kuelekea game hii na takwimu zake. Hii ni S500 kutoka.